Sasa hivi kutangaza mavazi haya ya Max na ni labda ndio kitu ambacho pia kimekuweka pembeni kidogo na muziki.
Na unajua nilitoka kwenye kuumwa na nini na nini, kwa hiyo nilikuwa najipa pia time, na ukimya unatakiwa urudi na kishindo. Kwa hiyo niko na rekodi album kama unavyojua, pia nilisaini na Sony, kwa hiyo naandaa album, na album kadri unavyotengeneza nyimbo lazima utume pia waone hivi na hivi na nini, okay, hii sawa, tunakwenda hivyo na hivyo. Kwa hiyo nafikiria mpaka kwenye mwezi wa 9 tutadondosha album. Kwa hiyo hizi huwezi kuishi kwa kutegemea kitu kimoja. Ndio maana ukuta mtu kaajiliwa lakini nyumbani anafungua kiduka chake kisapoti maisha. Kwa hiyo hata sisi hili ni somo pia kwa watu ambao ma celebrity wengi, inabidi ufanye vitu vingi. Unaona kama hivi na kampuni pia ya matangazo. Kwa hiyo unakuta na mambo mengi ya kufanya sometimes na vitu vingine. Kuna biashara zingine ambazo kabla ya mwisho mwaka huu watu pia watajua na product gani nataka kuingiza sokoni, nataka kufanya. Kwa hiyo na mambo mengi ambayo na mimi najaribu kufanya pia taratibu taratibu. Unajua faida ya kukaa na wafanyabiashara nao unaanza kujifunza vitu taratibu taratibu. Hatutakiwi tuwe katika mazingira yale labda kwa sababu wewe ni mtu maarufu unapata opportunity ya kukutana na watu mbalimbali. Maana utakutana na wanasiasa, utakutana na wafanyabiashara, utakutana na watu aina mbalimbali. Haitakiwi ukimpigia mfanyabiashara basi simu yako wewe unapiga mzinga tu. Bana kaka anataka kushoot video nini, ataona huyu mtu mawazo yake. Lakini kesho kutwa bana kaka kuna biashara fulani nimeifikiria, unaonaje? Kwa hiyo mawili, mfanyabiashara naye ana akili anasema kwa nini hiyo tusiifanye pamoja? Umeelewa? Sasa utakuwepo pale na jina lako, lakini pia una share. Share ile itakusaidia kesho na kesho kutwa wewe hata usipotoa nyimbo, hakuna show, kuna corona, wewe maisha yako yako vile vile. Kwa hiyo pia ni mambo ya kufikiria hayo. Tutumie majina yetu pia vizuri kwenye kujiendeleza, sio tu utumie majina kwa ajili ya likes za Instagram, hazitakusaidia kitu.
Okay, pia tunaona Kings na Alikiba wanazidi kusonga mbele, ni back to back. Kwani watu wanataka wajue sasa hivi uhusiano kati ya Ommy na Kings Music na Alikiba kwa ujumla ukoje?
Mahusiano yetu yako vile vile. Swala tu ni kwamba Ali anaendeleza King Music ambayo Ali ameianzisha, na sisi huku Rockstar niko mimi na Seven, lakini baadaye wataintroducewa pia wasanii wengine, lakini nao tumefocus kwenye mambo ya biashara na uwekezaji. Then baada hapo kama nilivyosema, album yangu itakuja na wasanii wengine tutawaintroduce. Kwa hiyo mahusiano yetu ni yale ya kikazi ndo yameenda pembeni, lakini ni kazi tu, lakini mahusiano mengine ya kawaida. Kwa hiyo hata mimi baadaye ukisikia Ali yuko kwenye album yangu usishangae, ni kitu cha kawaida, yani haijaathiri chochote. So unajua mtu unaweza kuamua, ni kama watoto, unaweza huyu unampeleka shule hii, shule hii, lakini mwisho wa siku wote watoto wako. Kwa hiyo na sisi ni vile vile, relationship yetu iko vile vile.
Kwa hiyo collab tuzitegemee nyingi sana katika hiyo album.
Kolabo nyingi hususan za nyumbani na za nje pia. Kwa hiyo ndio maana nasema itakuwa kimya chenye mshindo na itakuwa surprise kwa watu wengi.
Wasanii gani ambao tuwatarajie kuwaona?
Wengi. Unajua sasa unaharibu utamu ukishasema.
Na Ommy, kwa mfano ikitokea sasa hivi unataka kufanya collab na Diamond, are you ready?
Lolote linawezekana chini ya jua. Sisi wote wasanii, sisi wote wanamuziki, chochote kinawezekana.
Naye mkoje naye sasa hivi?
Kama nilivyokuambia, mimi niko peace na kila mtu, kila mtu. Kwa hiyo sina matatizo na mtu yoyote.
Mara mwisho kuongea na Diamond ilikuwa lini?
Sikumbuki lini tumekutana, kitambo kidogo, lakini hatuna matatizo.
3, 4 imepita 5.
Sina uhakika vizuri, lakini hatuna tatizo, hatuna shida.
Na pia labda hii ya kukaa pembeni na muziki ndio pia labda ndio sababu watu kuoni kwenye show nyingi za muziki.
Napata offers nyingi tu za show, lakini kwa sababu nilikuwa na build vitu vingine, kwa hiyo nilikuwa najipa time kila kitu. Unajua wanasema mshika mengi yatakuponyoka, kwa hiyo lazima ujaribu kama una focus na kitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa nimefocus kidogo na mambo ya biashara, lakini time yangu nyingine naitumia kwenye muziki. Kwa hiyo once nitakapoanza ku release kazi, na watu pia wataanza kuniona kwenye ma stage.
La mwisho nitakuwa sijakutendea kama sitakuuliza. Sasa hivi tuko katika mapambano ya corona na tunaona hata leo serikali imetoa takwimu, lakini tunaona pia na matamasha yanaendelea. Labda una wito gani unaweza kuelezea kwa upande wa burudani?
Kama umeona kwenye page yangu mimi nimeposti, nimeshachoma sindano ya COVID. I mean ya vaccine kwa ajili ya COVID. Kwa hiyo watu waelewe tu kwamba Watu waelewe kwamba ni kitu muhimu na ni uamuzi wako kujilinda wewe na familia yako. Kama ilivyosema serikali inasema hata lazimishwa mtu kuchoma, lakini kama unaona kuna umuhimu wa kuchoma basi choma. Umeona? Ni muhimu, ni kwa afya yetu. Kwa hiyo na imani watu wataelewa taratibu taratibu. Unajua ni vitu kidogo tuko na pressure nyingi.
Hilo ulichomea hapa Bongo au nje?
Watu waende wakachome.
Kwa sababu sikiliza Ommy, kuna watu pale wamecomment katika ile video yako kwamba mbona mtu mwenyewe hata anayemchoma hata hajavaa gloves wala nini.
Bongo.
Au wakaona kama unawatia vile, alikuchoma hata gloves hajachoma.
No, so nawektia, lakini nimechoma.
Vaa.
Hiyo kaa ukijua tu nimechoma. Sawa.
Okay, na lile lingine ulitoka ni hija tunaita tunahitaji leo.
Umra.
Yes. Na baada ya hapo watu walitegemea labda Ommy baada ya kurudi akibadilika.
Ile ni ibada na umra unaweza kwenda kila mwaka. Umeelewa? Hija ndo unaenda mara hii moja na unaitwa Alhaji. So mimi nilienda umra kumshukuru Mungu, mambo mengi, na Mungu anaombwa kila siku. Kwa hiyo unajua sometime kwenye mitandao kuna mwingine anakuandikia kitu fulani, ukifungua page yake kajaza picha watu wanacheza uchi, na kwa hiyo binadamu kila mtu anajisikia anataka kusema nini kwenye ni comments, mwisho wa siku si vitu vya kuzingatia sana.